Limeambatana na mkutano wa mafunzo. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na kutusafirisha salama kutoka sehemu mbalimbali na kutuwezesha kukutana hapa Nanyumbu siku ya leo. Na dhumuni la kukutana kwetu katika mkutano huu muhimu ni kuzindua msimu wa kilimo kwa mwaka 2023/24. Na mkutano huu umejumuisha wadau mbalimbali ambao watajionea namna tunavyoanza shughuli za kilimo katika msimu huu. Mkutano huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, unakwenda sambamba na shughuli zifuatazo. Kutakuwa na shughuli za kutoa elimu mbalimbali za kilimo, kutakuwa na maonyesho ya bidhaa za kilimo ambayo umepata nafasi ya kutembelea, kutakuwa na wasilisho la mkakati wa mkoa wa kuendeleza kilimo. Pia tutapata salamu za wadau mbalimbali wa kilimo. Kutakuwa pia na uzinduzi wa matumizi ya vipimia udongo soil scanner. Pamoja na hayo, kutakuwa na kukabidhi mbegu za mbaazi na ufuta.
Wakulima, hii ni baraka tuliyoipata, lakini tumeipata baraka hii kwa baada ya shughuli kubwa ya uzalishaji. Sisi mkuu wa mkoa mwaka jana tulizalisha ufuta tani 6,500. Kwa hiyo tuna kila sababu shughuli hii kufanyika hapa, na hakuna upendeleo wala siasa, ni jambo lililo wazi kabisa. Tujipigie makofi ndugu zangu, makofi sana. Lakini mkuu wa mkoa, pamoja na haya, naomba uniruhusu niseme mawili matatu kwa wananchi wetu hawa. Kile kikundi ambacho kilikuwa kinaburudisha pale kimesema, mkuu wa mkoa, halmashauri zimesimamisha utoaji wa mikopo hadi pale serikali itakapoandaa utaratibu mpya. Kama hizi benki hazitatusaidia kuwapa wakulima mikopo, ninaamini zao hili mwakani halitaleta ufanisi. Kwa hiyo naomba sana mkuu wa mkoa, benki hizi zipo, wakulima wote hawa fedha hizi mwaka jana bilioni 24, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, zimeenda kwenye mabenki haya CRDB na NMB, lakini hawako tayari kukopesha wakulima. Hili jambo haliwezekani. Wao wanachukua pesa zetu lakini hawataki kutukopesha. Kwa nini? Kwa hiyo tunakuomba sana mkuu wa mkoa, hili nalo lifanyiwe kazi. Lakini mkuu wa mkoa, la pili, changamoto ya pili ni upatikanaji wa mbolea. Mwaka jana serikali ilitoa mbolea kwa njia ya ruzuku, lakini changamoto iliyopo, supplier au mzabuni alikuwa anapatikana Masasi. Kwa hiyo haiwezekani leo mwananchi wa Nanyumbu asafiri kilomita 80 kwenda kuchukua mfuko mmoja Masasi. Tulikuwa tunaomba utaratibu huu ubadilike, vyama vyetu viwe kama mawakala wa kuuza hizi mbolea ili wananchi waweze kuchukua mbolea katika vyama vya msingi. Kwa hiyo niomba hili Mheshimiwa mkuu wa mkoa nalo
Salamani wote. Ero. Ndugu viongozi na ndugu wananchi na washiriki wote wa tukio hili kubwa la uzinduzi wa msimu wa kilimo ambao tunaufanya leo, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na afya ambavyo vimetuwezesha kukutana kwa ajili ya kushuhudia jambo hili. Lakini pili ni washukuru wadau na wananchi kwa kuja. Kama unapima viwango vya mafanikio ya jambo hili, kwangu sina mashaka kwamba jambo hili limefanikiwa, kwanza kwa idadi kubwa ya watu waliohudhuria. Lakini nikushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa jinsi ambavyo umepata taarifa ya muda mfupi, lakini ukasafiri usiku Na leo hii umebahatika kushiriki nasi. Hiki ni kielelezo cha uwakilishi wako mzuri kwa wananchi wako, lakini pia shukrani zangu ziende kwako zaidi kwa jinsi unavyoendelea kuwapambania wananchi wako. Lakini nitakuwa mtovu wa fadhila kama sitowashukuru waheshimiwa wabunge wote wa mkoa wa Mtwara kwa kazi kubwa na nzuri za kuwawakilisha wananchi kwenye maeneo. Aidha, niwapongeze vikundi vya sanaa na utamaduni pamoja na burudani. Mmetoa ujumbe ambao umetukumbusha juu ya swala la malipo ya wai, lakini vile vile juu ya kututaka tuwaishe mbegu kwa wakati. Aidha, kwa ngoma ile ya Kimakua sote tumepata fursa ya kunyoosha viungo, lakini vile vile kufurahia utamaduni wetu. Lakini pia nivishukuru vikundi vyote vilivyoonyesha bidhaa zao hapa kwa umahiri mkubwa wa uandaaji wa bidhaa zinazoendana na maudhui ya shughuli ya leo. Niwashukuru wananchi wote kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia nizishukuru taasisi za fedha, niwashukuru bodi ya korosho nchini, lakini vile vile niwashukuru vyama vikuu, lakini pia niwashukuru watu wa stakabadhi ghalani kwa kuendelea kusimamia zoezi zima eneo yao. Aidha, niendelee pia kuwashukuru viongozi wa dini kwa dua na sala kwetu sisi tulioshiriki hapa, lakini kwa viongozi wa taifa hili na mwisho kwa taifa lenyewe kwa ujumla. Ama kwa hakika mnapoyafanya haya, si tu mnawatia nguvu viongozi katika nafasi mbalimbali, lakini mnaiweka taifa katika mikono salama. Hivyo mnastahili pongezi na Mwenyezi Mungu awabariki. Baada ya pongezi hizo na shukurani, niendelee kuwashukuru waandaaji wa tamasha hili. Tamasha limeratibiwa vyema, lakini kwa zaidi niwashukuru kwa maazimio mliyoyafikia katika kikao kile cha jana, lakini pia kwa uamuzi wenu wa kutenga shamba lenye hekari 100 ambalo mtaenda kutekeleza kwa vitendo initiative ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ya Build Better